Mi niseme tu kwamba kwanza napongeza kwa hatua iliyofikiwa na makala maalum ambayo imezinduliwa jana New York nchini Marekani. Ni makala ambayo zaidi rais ameenda kwenye vivutio vya utalii, kwa maana mbuga zetu, mlima na vinginevyo. Kwa rais unaona kabisa ana political will ya kuweza kutangaza utalii wetu. Sasa kwa mantiki hiyo mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais, lakini nitoe ushauri zaidi. Hapa tulipo sasa hivi watalii ambao tunapata tangia tunapata uhuru hawajawahi kufika milioni 2, pamoja na kwamba tuna vivutio vingi sana vya utalii ukilinganisha na nchi zingine ambazo unakuta wanatengeneza tu artificial vivutio, lakini unakuta hata wanapeleka watalii zaidi ya milioni 4, milioni 8, milioni 10. Sasa kwa sababu ameonyesha huu tayari wa kukuza utalii, mimi ni rai yangu tu kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ndio kiongozi mkuu wa nchi na ameonyesha kabisa ana political will, basi tuangaze kwenye vivutio, lakini tuangaze kuna aina nyingi za utalii, twende mpaka kwenye medical tourist. Tukifanya matibabu, utalii wa kimatibabu, tutapata wateja wengi sana, watakuja Tanzania, hawataenda South Africa, hawataenda kwingine kote, watakuja hapa, tutaongeza mapato. Lakini pia tunaweza tukafanya utalii wa kimichezo, sports tourism, tukijenga viwanja vya kisasa kabisa. Tunaona sasa hivi kwa mfano kwenye basketball watu wanaenda Rwanda kwa sababu Rwanda wana arena nzuri, kwa pale watu wanapata mapato, mapato ya nchi yanaongezeka. Kwa angaza na huko kwingine tuwe na conference tourism, tuwekeze hapo kwenye mikutano ambayo tutapata utalii, mikutano mingi ya kidunia ije ifanyikie hapa. Ya, yaani hata siku moja sisi tuje tu host bunge la dunia lije hapa Tanzania. Linakuwa na watu zaidi ya 2000 huko. Unaweza ukaimagine mahoteli watapata watu wengi, lakini hata Watanzania wengine inakuwa na multiplier effect. Sasa mimi nafurahi sana kwa kweli, ni kitu cha kihistoria kwa Tanzania yetu hii, na inatangaza nchi kwa mantiki kwamba hata wale watu 400 waliohudhuria pale New York wametoka sehemu mbalimbali, watu wa matabaka mbalimbali. Kwa ina maana Tanzania imetangazika. Yeah, kwa mimi ni mshauri tu Mheshimiwa Rais awekeze na huko kwingine kama nilivyotaja hizo category kwenye medical tourism, kwenye conference na kwenye sports. Tujenge viwanja vya kisasa kabisa, tutapata hata inaweza kuwa tukahosti. Ikiwezekana na sisi tuhosti kombe la dunia au hata michezo ya Afrika ije ifanyikie Tanzania, tutakuwa tunakuza mapato ya nchi.